Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema duniani kote hakuna kocha asiyetamani kuwa na wachezaji bora kwenye kikosi chake, na Gamondi amesema ongezeko la mchezaji kama Clatous Chama kwenye kikosi chake limefanya awe na kikosi kikubwa na kuongeza machaguo kwenye kikosi.
Everybody's happy to see his player because he's play Chama, Pacome, Aziz, Maxi, Mudathir, Aucho.
Kila mtu ana furaha kuwaona wachezaji wake kwa sababu anacheza Chama, Pacome, Aziz, Maxi, Mudathir, Aucho.
It depends the opponent, it depends the level of the player. With me, don't play with the name. We need to play with the performance. And sometimes you need to play with three striker or three offensive midfield, sometimes two defensive midfield.
Najua inategemea na mpinzani na kiwango chake. Kwangu hakuna kucheza kwa sababu ya jina, bali kiwango.
It depends the team doing and depend how the player training decision.
Kuna muda inahitaji ucheze na striker watatu au viungo watatu wa kushambulia, muda mwingine viungo wawili.
But people can say, please, coach, put that in. Yeah, I can put.
Inategemea na timu na jinsi wachezaji walivyofundishwa.
You know, I need to make a balance. This year, I think we play 50 games, no?
Kuna muda watu wanasema, tafadhali mweke hapa, siwezi kufanya hivyo.
Yeah, last season. It's a lot of games to play, and sometimes we play, Aziz will play, sometimes I play Chama, sometimes play together, sometimes no play.
Unajua, natakiwa kubalance. Msimu uliopita tumecheza michezo 50.
It's football, but I'm very happy to be this type of player together.
Ni michezo mingi ya kucheza, hivyo kuna muda atacheza Aziz Ki, muda mwingine Chama, muda mwingine Dube.
I have a lot of options. I need to perform better.
Kuna muda hawatacheza, lakini huu ni mpira na nina furaha na aina hii ya wachezaji.
And hopefully this player coming here, they can adapt quickly. Must adaptation the new player, no?
Nina machaguo mengi, natakiwa kuperform vizuri.
They need time to adaptation. They need time to know the tactical pattern.
Na vizuri wachezaji hawa wamekuja hapa.
They need to know the other players, and we are going slow.
Tunatakiwa kuwa wavumilivu, na wachezaji wapya wanahitaji muda kujua mbinu za kimchezo, kujuana wachezaji wenzake.
What I thinking, don't be anxious to see the new player and score 3 goals, 5 goals, or big performance, because football is like that.
Tunaenda nao taratibu. Nafikiri msiwe na haraka kuona wachezaji wapya wakiperform vile mnataka, kwa sababu kwenye mpira baadhi wanahitaji muda na kuna wengine wanaperform tu vizuri haraka.
Sometimes you need time. Sometimes some player starting well quickly, but for sure, we thinking we will improve, especially in the international competition.
Tunafikiri kiwango chetu kitaongezeka hasa kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu wanahitaji kuonyesha viwango vyao na kushindana.
For now, they need to show, they need to compete.
Tuna michezo migumu kati yao, tuna wachezaji wawili na kuna wanaosema tunao watatu.
We have very strong competition between them. We have in all places we have two players, some places we have three players.
Msimu uliopita tulikuwa na mjadala huu huu. Nafikiri kila mchezaji anatakiwa kuonyesha kiwango chake ili kuwa kwenye kikosi cha kwanza.
Last season was the same discussion. Sometimes you are players in some position. I think it's very healthy because everybody must give his best to be in the first 11.
Huyo ni Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga ambaye umetoka kumsikiliza hapa, na amezungumzia ukubwa wa kikosi ambacho anacho na namna ambavyo anaona ataenda kukitumia, kwamba amesema kuna michezo mingine atacheza Azizi, kuna michezo mingine atacheza Chama, kuna michezo mingine atacheza Pacome, mingine ataenda nayo wote.
Taenda nao wote.
Lakini kama kocha akiwa anazungumza kwa namna hii na ukubwa wa kikosi alichonacho, anakuwa ana maana gani hasa?
Ndio.
Yani anakuwa amelenga kitu gani kwa yule ambaye anafuatilia hivi sasa, bwana Jemedari?
Kimsingi anakuwa kwanza mimi nimemuelewa alichokizungumza kwa sababu unajua kila game ina game plan yake. Kwa hiyo kuna wakati unachagua nani na nani wataanza kwenye mechi hii na kwa sababu zipi.
Ndio.
Kwa sababu kuna games ambazo zina upinzani mdogo, kuna games ambazo hazina pressure kubwa, kuna michezo ambayo ina pressure kubwa, kuna michezo ambayo inahitaji balancing kwenye maeneo ya wakati gani tuna mpira na wakati gani hatuna mpira, kwa sababu wakati hatuna mpira unahitaji watu wenye work rate kubwa kutafuta mpira kwa kufanya pressing, kupokonya mipira.
Ndio. Yeah.
Sasa ukiwaangalia wachezaji wanaomzunguka, ukimwongeza Chama tayari kuna Aziz Ki na kuna Pacome. Uwezo wao wa kupokonya mipira hasa Pacome, hasa Chama na Aziz Ki karibia unawiana, walau Pacome anaweza akawa na kichwa tofauti. Kwa hiyo mwalimu anapozungumza hivyo ana maana kwamba kuna mahitaji ya mechi ndio itaamua mahitaji ya timu kwa wakati huu ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo mahitaji ya timu yatatafsiri mchezaji gani anafaa kuanza na mchezaji yupi hafai kuanza, lakini pia bila kusahau kwamba itatokana pia na shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika mazoezini, nani atakuwa ameperform kwa kiasi gani. Na ndio maana watu wanapaswa kujua hili, walimu wanakuwa na mifumo kichwani, lakini inawachukua wachezaji kuamua mfumo upi ndio utumike kwenye timu, kwa sababu sio kila mfumo uko suitable kwa aina ya wachezaji uliokuwa nao. Kwa wale wachezaji ndio watakutafsiria kwamba katika mifumo uliokuwa nayo kichwani kwako, kwa aina ya wachezaji waliokuwepo, upi ni mfumo sahihi wa kuutumia. Na ndio maana hata huyo mwalimu anapozungumza tafsiri yake ni kwamba katika game husika nani na nani watakuwa watu sahihi na nani na nani watapaswa waanzie wapi.
Ansi, ukitazama mfumo wa Gamondi tunavyomfahamu ni mwalimu ambaye Mpira wake ni wa kasi sana, anapokuwa anaumiliki anatafuta bao kwa kasi sana.
Yeah.
Ameongezeka kwenye kikosi mtu kama Chama ambaye tunafahamu mpira wake sio wa kasi, anapooza kabumbu, anaenda nao taratibu, lakini uhakika zaidi. Pengine Chama anaweza akapata shida zaidi kwenye mfumo wa Gamondi, ama Gamondi sasa itakuwa na mlazimu yeye ndo abadilishe namna ya kucheza ili Chama aweze kufit kwenye kile anachokihitaji.
Well, itabidi Chama abadilike.
Chama ndo abadilike.
Chama abadilike. Yale aliyokuwa Simba kwamba Robertinho inabidi aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wake. Sidhani kama kwa Gamondi hicho kitu kinaweza kikaonekana, kwa sababu akiwa Simba tayari alikuwa ni mfalme, lakini ameenda Yanga inabidi atafute ufalme kwa kuonesha kitu uwanjani, na pale anapoingia tayari anawakuta wachezaji watatu ambao ni vipenzi vya Gamondi, kwa maana Pacome, Max Nzengeli na Stephane Aziz.
Yeah.
Ukitazama Yanga msimu
Ndio.
uliopita, ukitazama kiufundi ni timu ambayo ilikuwa imejengwa kumzunguka Stephane Aziz. Yaani yeye ndo alikuwa mastermind, talisman kiwa timu kabisa. Sasa ni ngumu sana kuweza kumdrop kama atarudi na kiwango chake cha msimu ulioisha. And then wachezaji wote Yanga wanaweza wakapigwa benchi, ila kuna wachezaji watatu ambao Yanga hawawezi kuwaweka benchi kama wako fiti, kwa maana Djigui Diarra, Khalid Aucho na Max Nzengeli, kwa sababu ule ndo uti wa Yanga. Kwa hiyo tayari kuna mtu ambaye tayari amecement nafasi yake, huyo ni Max Nzengeli. Kwa hiyo nafasi mbili ni za kugombewa na wachezaji watatu, kwa maana Stefan Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Sasa Chama akiwa na mpira ni hatari kweli kweli, yani mtakesha kweli kweli kuchukua mpira miguuni mwake, lakini tatizo lake miaka nenda rudi limekuwa linakuja pale ambapo anapoteza mpira, kwa maana sasa hivi mpira umebadilika, watu wanafanya pressing.
Ndio.
Sasa na Chama hakuwahi kuwa dynamic presser, ndio maana hata Zoran Mark ulisikia anaanza kumdrop toka kambini kule Misri, alikuwa anamweka bench kelele, mwisho wa siku akaondoka.
Yeah.
Amekuja Robertinho game ya kwanza dhidi ya Mbeya City, Chama katolewa, umeona Mashabiki wakapiga mayowe, umeona.
Yeah.
Sasa hii haiji kwa bahati mbaya kwamba makocha wote wamekuwa na mdrop Chama, kwa sababu timu ikipoteza mpira anakuwa ni abiria uwanjani. Sasa nimewahi kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Yanga kipindi mechi ya Mamelodi na Yanga imemalizika kule South Africa.
Ndio.
Baadhi ya wachezaji waliniambia Gamondi ni moja kati ya makocha wenye misimamo. Wakaenda mbali zaidi wakaniambia afadhali hata kocha Nabi, lakini Gamondi ni moja kati ya makocha wenye misimamo. Wanakuambia kuna muda mnaweza mkaamka asubuhi mnaenda kwenye uwanja wa mazoezi, unamsalimia yuko kimya, hakujibu. Hapo unatakiwa kwanza kujiuliza maswali kwamba jana nimefanya nini kwenye mechi, kitu gani ambacho nimekosea.
Nimefanya nini?
Ile mechi ambayo Augustine Okrah aliingia, mechi na Mamelodi, mechi ya pili, aliingia pasi yake ya kwanza mpira alienda kupoteza, anapiga cross ambayo ni blind.
Yeah.
Gamondi alishauti vibaya mno kwa Augustine Okrah. Kaenda mbali zaidi, anamwambia Skud, wewe unacheza mpira wa hivi. Watu ambao wanatuona YouTube nadhani wanaona ni jinsi na yani wewe ni lele mama, legelege, yani huwezi kucheza.
Lele mama, yani mpira lelegelege.
Unaweza kuona misimamo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuweka guarantee kama Chama ataingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Na cha kwanza, makocha wote duniani, makocha wakubwa, hakuna kocha ambaye anaweza kuwafurahisha wachezaji wote 11 au 15 au 23 wa kikosi.
Ndio.
Huwezi kuwafurahisha wote. Kuna wachezaji itabidi waanze na kuna wachezaji hata kama ni wakubwa wana majina itabidi wakae benchi ili wewe uweze kushinda. Kwa hiyo Chama ni kweli ni mzuri akiwa ana mali, lakini akipoteza mpira anatakiwa kubadilika, anatakiwa kupress. Msimu uliopita Yanga ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kufanya pressing. Kwenye 4-2-3-1 wakipoteza mpira wanakuja wanakukaba kweli kweli, kuhakikisha kwamba wana regain possession afu wanakushambulia pale pale.
Yeah.
Sasa Chama hakupi hicho kitu. Ni mzuri sana akiwa ana mali.
Ana mpira.
Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kubadilisha, na kama atashindwa kuonesha hicho kitu kwenye uwanja wa mazoezi, wala sitoshangaa Gamondi akiwa anamdrop. Sitoshangaa.
Sasa kwenye hapo ambapo ulikuwa unazungumza kuhusiana na Chama pamoja na Stephane Aziz Ki kwamba akipoteza mpira ni watu ambao sio wa kuhangaika kutafuta mpira.
Ndio.
Yeah.
Sasa itakuwaje kwenye zile mechi ambazo Gamondi atahitaji kuwatumia wote wawili, Chama pamoja na Aziz Ki?
Well, Mfumo wa Yanga huwa haubadiliki mara kwa mara, kwa maana ya 4 2 3 1 huwa hawabadiliki sana, na wanacheza hivi wakiwa na mali na wakipoteza mali kwenye pressing huwa wanabaki kwenye shape yao hiyo hiyo moja na mfumo mmoja. Kwa hiyo sitegemei kubadilika. Games ambazo natarajia Chama na Stephane Aziz Ki na Pacome wanaweza wakacheza ni zile mechi ambazo unacheza maybe na JKT, unacheza na Mtibwa, game ambazo unajua unaenda kuwa dominate na muda mwingi sana wapinzani wanakuwa wako nyuma ya mpira, wanakusubiri wewe kwenye counter. Kwa hiyo ni mechi ambazo unahitaji zaidi creativity, na ukiwa una Chama, una Pacome, una Azizi, ni rahisi sana kuweza kuwafungua, kuunlock na kupata mabao. Kwa hiyo ni mechi ambazo unatarajia Gamondi anaweza akatumia wachezaji wote hao kwa pamoja kutokana na uhitaji wa mechi. Lakini unakwenda kucheza na Azam, kwenda kucheza na Simba, unacheza na Al Ahly, unacheza na Mamelodi, sitarajii kuona Pacome, Chama na Azizi kwenye timu moja. Sababu hawa wakipoteza mpira, Azizi na Chama wote ni abiria, hakuna dynamic pressure kati yao wote.
Ndio.
Na pressing ya Yanga iko hivi. Mara nyingi sana kwenye 4-2-3-1 namba 9 ndo mtu wa kwanza anayeanzisha pressing, kwa maana anakwenda kuwa press ma center back wawili wa timu pinzani, and then nyuma yake ana mstari wa viungo watatu, Max Nzengeli, Pacome na Stephane Aziz Ki. Hawa wawili mara nyingi sana huwa wanakwenda kuwapin ma fullback wa timu pinzani, hawa mawinga wawili, man to man na ma fullback wa timu pinzani.
Ndio.
And then namba 10 huwa anatumika kama cover man. Yani huyu ndo mtu ambaye anatumika kuweza kukata mawasiliano ya masenta back wa timu pinzani na viungo wake. Ndio maana ya cover man, kwamba yeye ana move horizontal na vertical, horizontal na vertical, kuhakikisha kwamba anakata mzizi wa wale masenta back kuweza kupiga penetration. Kwa hiyo mara nyingi sana pressing ya Yanga huwa inafanikiwa hivi. Kwa hiyo pia hata namba 10 anatakiwa kuwa na akili sana na movements zake kwenye pressing zinatakiwa kuwa high sana. Kwa hiyo kwenye game kubwa kubwa sitegemei kumuona Chama na Azizi kwenye timu moja.
Ndio.
Lakini kwenye mechi kubwa.
Kwenye mechi kubwa. Ndio.
Lakini kwenye mechi hizi za kawaida wanacheza na Ruvu, sijui wanacheza na JKT, sijui Polisi, sijui Ken Gold, game ambazo una uhakika unakwenda kudominate 80% ya possession. Ni game ambazo unaweza ukatia mkoko afu watu wakapigwa magoli 5.
Jemedari, ukimsikiliza Hans anakuwa na wasiwasi kama Gamondi akiwatumia wachezaji wote kwa pamoja kwenye mechi ambayo ina pressure, mechi ambayo ni kubwa. Lakini mchezaji kama Chama na wao wanahitaji mechi hizi kubwa kuonesha kwamba ni kwa namna gani usajili wao haukuwa wa kubahatisha. Hii haiwezi kumpa kocha pressure ambayo mwisho wa siku huu usajili mkubwa uliofanyika baadaye tukamwona Gamondi tena anaweza kumtokea puani akamletea shida kutokana na namna ambavyo atakuwa anatumia wachezaji.
Kwanza uko sahihi, lakini pia unajua ni mapema sana leo kusema game ipi itakuwa ngumu, nyingine itakuwa nyepesi, kwa sababu timu ndo kwanza ziko kwenye pre-season, na kadri ligi itakavyochezwa ndivyo ambavyo tutakavyojua kuna surprise package kwenye ligi, kwa sababu leo unaweza ukaiona Ken Gold kwamba ni timu nyepesi kwa kuitaja.
Ndio. Kwa sababu imepanda tu.
Yeah, kwa sababu hujui namna ambavyo watasajili na mazoezi yatafanyikaje, watakavyocheza game yao ya kwanza itakuwaje. So kutaja timu sasa hivi, timu hii, timu ile, timu hii ni rahisi, lakini ligi ikianza unaweza kukutana na kitu cha tofauti kabisa, kwa sababu kwanza kuichukulia Ken Gold maeneo yanakotoka, sawa, high altitude, watu wanafanya mazoezi sana. Kumbuka Mbeya City ilivyokuwa, si ndio?
Yeah.
Kumbuka msimu wa kwanza wa Mbeya City. Wakati inapanda ligi ungeweza kusema tu hii timu ikija na inapigwa, sio tutaipiga goli 4 goli 5, lakini
Inapigwa ndio.